Ya mwisho, sasa tuko harakati ya kutengeneza bajeti. Mimi nataka ni address our leaders. We cannot have one office being allocated 17 billion Kenya shillings. Na wanaitisha in the next financial year 20 billion shillings. Ofisi moja. That is money enough to confirm all our JSS interns, all the 44,000, into permanent and pensionable terms. Badala ya hizo mabilioni zinawekwa katika ofisi moja, mimi nauliza wadosi wote, tafadhali, let us put Kenya first. Tafadhali, hata kama tunaenda mwaka wa uchaguzi na pesa inatakikana ya kuhonga Wakenya, ni sawa, wewe weka ile unataka, lakini mambo ya kampeni ni pesa yako, sio hii ya raia. Wewe kampeni weka ile yote unataka, pesa yako ya mfuko. Hii pesa ya public, hii bilioni 17 na 20 billion next financial year, instead of wasting that money in political sloganeering, that money is better off funding our education sector or our health sector, and there are specific areas that that money can do. So that tumepewa kazi na jukumu ya kuongoza, tufupishe ubinafsi tafadhali, tuweke Kenya mbele, kwa sababu Kenya hatutakumbukwa kama viongozi na ile pesa tuliaccumulate, tutakumbukwa na ile kazi tulifanyia nchi yetu ya Kenya. Twĩ hamwe andũ aitũ?